Vizuri, asiwe na wasiwasi. Tutafanya pili. Sawa bana. Tutafanya na waahidi hilo. Kwa hiyo msijibane bane. Kama unajiona haupo comfortable, tulia zako pembeni, tutafanya ya pili.
Okay.
Na wahariri wote ambao mtakuja kwenye interview ya pili. Bismillah.
Okay, semaji kwanza kwa leo Simba wanawake kwa kushinda goli 1. Game ilikuwa kwa vipi kwa msemaji wa Simba Sports Club?
Tunashukuru kwa kupata ushindi hii leo katika mchezo wa dabi. Tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Queens pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Haikuwa rahisi, lakini tumefanikiwa kuchukua alama tatu. Ushindi wa leo tuliuhitaji sana kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, tulihitaji kulipiza kisasi. Katika mechi ya Ngao ya Jamii msimu iliyopita walitufunga kwa mikwaju ya penati. Sisi tunaamini kwamba hawakutufunga kwa sababu ya ubora. Wachezaji wetu wengi hawakupata nafasi ya kucheza, na hata wale ambao walipata nafasi ya kucheza walikuwa frustrated. Unaambiwa mara unacheza, mara hauchezi, mara una kibali, mara hauna kibali, mara imekwenda, mara imerudi. Kwa hiyo mchezaji mara anaingia uwanjani, mara anatolewa, yani ikawa ni vurumai. Matokeo yake mpinzani wetu akaweza kunufaika na huo udhaifu wa nje ya uwanja na hatimaye akapata ushindi. Tukasema kwamba sisi ni people, tutakutana kwenye ligi, tutakwenda kuonesha kwamba sisi ni bora dhidi yenu, na leo tumeonesha hilo. Sababu ya pili ambayo ilikuwa imetupa nguvu ya kupambana leo tushinde ni kwamba tulitaka kumu-isolate mpinzani wetu, kumuondoa kabisa kwenye mbio za ubingwa. Ukitazama msimamo hivi sasa baada ya ushindi wa leo tuna alama 9. Tumemwacha mpinzani wetu kwa alama 9. Alama 9 hawezi kutufikia hata iweje, hata iwe vipi. Tunafahamu mpira una maajabu wake ya Mungu mengi, mpira unadunda, lakini hawezi kutufikia kwenye alama 9. Tafsiri yake ni kwamba Yanga Princess ama nyuma mwiko Princess, hawa nyuma mwiko ni wanaume, wanawake wanakuwa ni mwiko nyuma Princess. Hawawezi kutufunga, hawawezi kutufikia, na kwa mantiki hiyo ni kwamba tumeshawaondoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa sasa mpinzani wetu mkuu katika ligi ya wanawake anabaki kuwa JKT Tanzania, ndio huyu ambaye tunahangaika naye. JKT Queens ndio hao hao ndio tunahangaika naye katika ligi hivi sasa. Sababu nyingine ambayo tulihitaji kupata ushindi hii leo ni kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri. Tumeshinda mechi tatu, tulihitaji kushinda mechi ya 4 katika ligi kuu ya wanawake.